Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema madawa ya kulevya ni janga la kitaifa na kimataifa na takriban watu 10,000 Zanzibar wameshaathirika na matumizi ya madawa ya kulevya.
Dawa za kulevya ni janga la kimataifa na Zanzibar ni miongoni mwa nchi zilizoathiriwa sana na tatizo hili. Zanzibar inakisiwa kuwa na takriban watu wapatao 10,000 wanaotumia dawa za kulevya. Idadi hii si ndogo, hasa kwa kuzingatia idadi ya watu Zanzibar, lakini na pia kwa kuzingatia jiografia ya Zanzibar vile vile, kwamba athari ya watu 10,000 kwamba wameathirika ni kubwa sana.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo alipokuwa akifungua kongamano la udhibiti wa dawa za kulevya lililofanyika katika hoteli ya Ocean View Kilimani mjini Unguja. Mheshimiwa Othman amesema madawa ya kulevya yamekuwa chachu ya maradhi mengi ya kuambukiza Zanzibar, yakiwemo maradhi ya ukimwi.
Matumizi haya ya dawa za kulevya yanachochea maradhi mbalimbali yakiwemo kansa, magonjwa ya akili, maambukizi ya ukimwi, hadi kufikia kwa mfano, katika hali ya kawaida maambukizi ya ukimwi kwa Zanzibar yako chini sana, lakini kwa watumiaji hawa madawa kulevya iko 5.1% miongoni mwao. Hichi ni kiwango kikubwa sana ukizingatia idadi yao.
Makamu wa Kwanza amesema mbali na kupungua kwa idadi ndogo ya kesi za madawa ya kulevya Zanzibar, lakini bado madawa hayo yanaendelea kuingizwa ndani ya visiwa hivi.
Jumla ya kesi zilikuwa 654 mwaka 2018 na 503 kwa mwaka 2019 na 454 kwa mwaka 2020. Huu ni ushahidi tosha kuthibitisha kuwa bado dawa za kulevya zinaingizwa nchini kwetu.
Mheshimiwa Othman ameahidi kwamba serikali itaimarisha zaidi mashirikiano ya kimataifa katika kupambana na janga la madawa ya kulevya.
Ingawa tathmini kadhaa zinaonesha kuwepo kwa mafanikio ya kutia moyo katika mapambano haya, lakini kwa kiwango cha tatizo liliyopo bado kazi ya mapambano iliyopo mbele yetu ni kubwa sana. Hivyo kwa upande wa serikali, hasa ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais ambayo imekabidhiwa kuwa msimamizi mkuu wa jukumu hili, tunakusudia kuimarisha mashirikiano na nchi za nje na taasisi za kimataifa katika kupambana na uingizaji wa madawa ya kulevya. Aidha, tutaimarisha uwezo, weledi na uadilifu wa taasisi zetu za kupambana na madawa ya kulevya na kufanya mapitio ya sheria na taratibu za kusimamia mapambano dhidi ya dawa za kulevya, na hasa lile la kukamata na kutaifisha mali haramu ambazo zimepatikana kutokana na biashara ya dawa za kulevya. Zanzibar bila madawa kulevya inawezekana endapo kila mmoja wetu kwa nafasi yake popote alipo atatimiza wajibu wake wa kupambana na janga hili la madawa ya kulevya.